Hello, hi, how are you? Hi, I'm so excited. Welcome back. Today is another new year, a new day, not new year. I don't know, but I'm so excited. We are on Women's View, and today we are having a very nice and interesting, actually, very interesting topic. We are going to talk about couples and their friends, opposite gender. So stay tuned. We are starting the topic right away. Keep the conversation running on our social media handles. We are GBS TV Africa. Our SMS line is 21144. So today we are talking about couples having friends of opposite gender. Mnakubaliana na hiyo? Because it's something we need to talk about and it's something that goes around between couples. So it's a very nice topic, and as I had told you earlier, this is a place where we come, we are entertained, we are educated, and things are told as they are. Hakuna kuficha. People bring their experiences here, opinions here, and they help us. So stay tuned. I'm not alone, by the way. Joined by this is a very nice panel because, you know, these guys, they just make this show very interesting and lit all the time. So kindly introduce yourself.
Hello viewers, I'm Ann Arthur and welcome to the show.
Hello, my name is Kahindo Claudine. I'm a mother of three with one husband. Kindly enjoy the show. We are here to talk. Also remember to write your comments down below. Thank you so much.
Hi guys, my name is Yolanda Ross. I'm a wife and I'm glad to be here. Let's enjoy the show together. Thank you.
Wow, that's so nice. So guys, welcome. You're looking so amazing, all of you.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much for being here. Every time I see you guys, I know there's a good topic we are going to talk about, and there's something that people are going to get from us. So at least today we've come up with a very nice topic where we are talking about couples na ma friends zao. What do I mean? Like if you are married, you have a husband, for example, your husband ako na marafiki madem, si ndio?
Mm-hmm.
Lady friends, and some are very best friends. Actually, some even find time for their friendship. Lazima wanaipalilia wakimwagilia tu maji hivyo ndio imee. And you know there is a wife back home. So if you ama just the other way, mtu I'm a lady, I have my partner there, and I'm having a boy who is a friend, you know, men who are friends, either could be one or many. And then now we want to discuss it open because watu huwa wanaongelelea hiyo kitu sana, lakini ni huku chini. Haitaki kufika pale juu. Now hapa ndio pale. So like imagine, hebu tupeka experience hapo.
Wow. It's an interesting topic. I think for me, friendship, it's good, but to a certain level. Kuna mahali hafai kupita, especially, kama mahali wanafanya kazi, hawezi kuwa ati anafanya kazi na enemies. They are friends. You find that hata kanisani they are friends where we live, but kuna kiasi fulani, I limit it. Yeah, same case to me. Kuna mahali sifai kupita. Yeah, so to me I think they should be, but kuna kiwango fulani hawafai kupita.
Hawafai. Lakini unajua saa zingine unapataga yes, mtu amekuwa allowed. Unaweza pata mtu, si ndio?
Yeah.
Lakini unapata hiyo kulimit hakuna. Sasa mi hapa hata nashindwa nitaallow kweli? Hakuna. Unapata wewe kwako side yako una limit. Lakini baadaye unakuja kuona huyu msee hakuwa na limit, you see? Such things. So anyway, just my opinion, like ni poa, lakini pia hiyo lazima kukuwe na ile, yani sijui ni nini itakuwa ile faithfulness ama ni honesty that kuna hiyo line, because some friends don't even know how to draw that line.
Mm-hmm.
Yeah, so such cases happen too, you know.
Oh.
Maybe for me, I should say having a friend Sio shida. For example, for me, I found my man alikuwa na, actually the wife of their boss alikuwa friend yake, even the boss, cause alisimamia harusi yao. So the moment nili get married to my husband, so we used to go there and I saw the wife ana hug bwanangu. Hiyo tight, unaona? Alafu the lady amebeba, ana side mirror nakwambia amechomoka. So I'm just there.
Side mirror.
Anyway, I was so, yes.
Uko tu hapo.
Mhm.
So even me, I used to hug the boss cause nilipata hiyo ndio
Watu wanahagiana.
Salamu.
salutation, salamu, si ndio?
Salamu ya Uluhya.
So I think having a friend haina shida, ina depends na the way, yani vile Anna amesema, the level, unaona. So at first I used to say mbona ana hug bwanangu, so pia mi wacha ni hug wa sasa hiyo ndio salamu ama namna.
Wake. Kama umeenda na wangu niko safe kwako.
Sasa mimi nitafanyaje?
Ni kweli?
Nitapeana mkono?
Hapana.
Hapana.
Hata mimi siwezi kubali.
Pia mimi na hug, si ndio? So tuko kwa line, unaona
Ehe. Eh.
Eh, tit for tat.
mko kwa mlango mnatoa viatu, so unangoja akishamaliza na hug, anaka, "I missed you so much, it has been so long."
Hi. And you are there.
So najiuliza, we, saa
Mama ye.
What is this now?
hiyo mimi najiuliza ni ushamba ama ni nini?
I missed you. Hey.
Anyway, even me I used to do that, but in the beginning nilikuwa najiuliza, ai, mbona na hug hivyo, lakini nikakuja nikazoea.
Mm. Mm.
So far sijaiona anything, they are best friends until now.
Mm.
So another thing maybe naweza ongeza ni ukienda beyond, unaona, once umeenda beyond inakuwa something bad.
Mm.
Maybe I should say that love is like a seed, unaelewa?
Mhm. Mm.
The more unaenda beyond, it's like unapanda mbegu ya love.
Mhm.
So hiyo kupanda hawezi jua kama hauna sense.
Mhm.
So maybe in couple, in marriage ama in couples, we have to be sensitive when it comes to our opposite friend.
Mhm. Mm. Mm.
For example, I'm a girl, kama niko na friend mwenye ni boy ama ni baba, lazima nikuwe na sense ya kujua like life is like a seed.
Mm. True. Mm. Mm. Mm.
You never know. Kadiri unamsogelea unaweza kuwa unapanda mbegu, unapalilia, siku moja itamea, unaona?
Unapalilia ile si sasa umesema lazima tu unaangalia isi go beyond. What is to go beyond? Because unajua mwingine atasema kama hivyo vile umesema, eh? We are hugging all over, when we meet each other and we are sweet talking each other and I'm there, that seems not to go far because I'm doing it in front of that my partner. So I feel it's okay, so unaona, when will I know that I've gone far?
Yeah.
Because in that case hata uelewi, hata wewe mwenyewe utakuja kujua ilishaenda far ama haikuenda far because ushazoea zile vitu wanafanya ukiwa around zinakaa normal kwako. How would you know that iko far?
Okay, so for me, kuna time unajua before you get married wanasemanga you have to kiss many frogs before you find the right one.
Yeah. Ehe.
Eh. So mimi kwa ule mse tuko mabeshte na tuko close na my friend.
Mhm.
So pia wakakuwa close na huyo boyfriend.
Mm. Mm.
So hiyo kukua beyond ni mnakuwa yani wanazoeana vibaya to a point that maybe hata wanaweza they are going somewhere in secret na ujui, wewe unajuanga tu, this is my friend and this is my boyfriend, lakini behind the scenes, my friend, uko na co-wife na ujui.
Mm. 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 Na hujui. Mm. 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 Eh? We are friends.
So na ukiwa hapo mbele yako, she's your friend. So kuna hiyo mazoeano.
Sasa you see now hapo hata hujui how much hujui.
The thing is, when I was dating my husband, he used to be so protective. Sikuwa na understand. He had these male friends, they used to school together.
Mm. Mm. Mm.
Then hiyo times unajua hiyo excitement, ah, I have a chick, sijui nini nini.
Mm. Eh, when kadem.
So now wengine wanataka kujua, and we want to know this chick, eh? They used to come to my working place.
As friends, as the panel.
Si ndio? But one thing I learned later on, he hakuallow even a single guy to hug me or to have my contacts.
Mm.
Yeah. He used to call me, then anawapea, we want to say hi to her.
That's so nice.
Anawacall through his phone, anawapatia.
Mm. Mm.
Through that hakuna hata mmoja anajua contact zake. You see?
Hey.
So such a scenario, lazima uprotect your partner to a certain extent.
Mm.
You see, there are these friends you find that Ametembea kwa nyumba, uko na bwana yako lakini hata respect hakuna, hata anapita mpaka bedroom. You need to lazima tuweke laini.
Kuna hao by the way.
Sasa hiyo ndio laini ninasema. Yeah.
Kuna ule beshte tu, unajua kwanza, especially if you are still you are not, you are single, then you get married, you know there's always that ka friend who is very close, you share things hivyo.
Yeah.
Now you are married and she feels, ah, my sister has gotten married, so I can go anytime I want, I don't even have to report.
Yes.
Nini anakuja and akivi zile vitu anaongea, you know hii moshene ya girls hapa yenye mnaitanaga nyuma ya tent, yeye anaileta
Girls talk. Yeah.
Kwa picha.
kwa picha. Sasa tuko kwa kamera, anagonga mushene, then your husband is there and you
Real sense.
Okay.
see, yeah, and again anakuwa because ile frequency ya kukuja kwangu, now she becomes a friend to my husband.
Yeah. Not only even friends, even your own sister anakuwa too much friend to him.
My own sister.
Yeah, utapata serikali iligeuzwa.
My sister is my co-wife.
Yes.
You see, kama mimi for example, mi venye niliingia so hii relationship, finally nimeolewa.
I can't imagine.
Mi nilikuwa ule mse tukikosana na ex, natupa hiyo line na start afresh.
Hey.
Juu tutaanza tena kuzoeana ati let's be friends. How can I be friends with you?
Ah, huyo ukubali hiyo.
I cannot. Juu maybe hapo kuna feelings msee, so acha tu kama tumeishana wewe na namba zako na kila kitu yako tunazika kwa kaburi. We are moving on.
Tuseme kuna hii situation, you've gotten married and then your husband is a very social guy, very social. You know there are people who are social, and I'm not saying being social is bad, but again you find that person has been social, let's say for the rest of his social life, eh? So unampata akona yule friend, there is always that friend mpaka alikuja ruracio yako, she was in your wedding, you know, she knew you, even you were talking over the phone, hi, say hi to my by that time maybe hata anasema ni cousin yake before you come to realize it's a friend, si ndio?
Friend.
No, ushaoleka, these people have been like forever pamoja. Unaweza fanya nini? Waendelee ama waache? Juu saa zingine ai unapataga wengine they are just seated, hata hawakai kama akibeshte, hata wanakaa ni kama ni bwana na bibi.
You see, Shiro, there is this type of friendship. Kunaweza kwa mmezoeana, yes, for long, but kama uko na wife ama ni that someone you are dating, una saa ingine hadi mtu anaweza forget niko na dem, since umezoea huyu beshte yako sana, so wewe kila kitu you just report to the friend. Unasahau uko na bibi ama uko na dem. So kuna hiyo extend yenye yani una change responsibility yako, badala ikuwe kwa bibi yako umeiweka to your friend, you see?
Inakuwa kwa
So hapo ndo kuna kwanga na shida kama hizo yenye mtu anakuwa maybe insecurities, vitu kaa hizo sasa.
sasa juu ya the girl.
Anyway, mimi having a friend all depends pia na communication yenu. 'Cause for example mimi nimeolewa na wewe, sikujui, si ndio? Sija kujua sana. Sijui your friend na wewe hujui wangu. Na kuna wale wenye hakuna anything kabisa at all. She's just your friend, he's just your friend. So it's good maybe you sit down with your partner, umwambie huyu tulisoma naye high school, tukafanya kazi hii muda hivi na hivi na hivi, yes, but there is nothing going on. Lakini kuliko nione tu mbona huyu anazoea my hubby na hajai niambia, unaona nitaanza jiuliza maswali, lakini at least akiniambia naweza jua. Maybe wakienda beyond ndio naweza ingilia. Lakini having a friend for me, I think
It's okay.
Oh,
it's okay.
Me, I'm
the thing is,
Thinking.
just being honest.
Jesus, Jesus, I'm boiling right now because, hey, acha nikwambie, unaona hii mazoeano mazoeana, ati we are taking tea, we are taking water, mnachemshania hapo. Serikali iligeuzwa kitambo. I cannot allow that.
You can't.
Oh, I need to have some jealous.
Yes.
Oh, hapana.
And she's just a friend.
No.
Yeah, just a friend.
A friend for what? After before I was not here.
For you know.
Ni sasa nimekuja. Nimejipanda hapa. Then you are telling me you are friends. What are you discussing?
Yes.
What are you discussing?
No.
What is that important you are telling her? Yenye huwezi niambia?
Mi nafikiria hivi, Shiro,
Now hiyo friendship imeenda beyond.
I don't.
pia unaona kuna wale friends huwezi sema bwana yako ama boyfriend yako akuwe na only male friends.
But it all depends. Yeah.
It's not possible. Hiyo mmedanganyana. Ama ni uongo?
Juu kuna wale mafriends wamekuwa
Inakaa ukweli.
Inakaa it's not.
as
Inakaa lakini it's not.
in, kuna wale mabeshte wenyewe, unaona, kuna wale mabeshte mwenye maybe mmejuana, mmelelewa street moja
From a wife view. Sasa hiyo ndio hivyo sasa YOLO.
hivyo.
Kwa sababu unasikia yake anasema inaenda hapa beyond.
So ndo najaribu kukuambia you cannot come from any, umetoka tu from nowhere, umekuja unatell couple wako sitaki kukuona na fulani.
No, that's impossible.
Wacha nikuambie.
It cannot happen.
That's impossible.
It is impossible, lakini sikiza, tunaongelelea historia.
You cannot.
Kuna watu mmekosana kwa house, si ndio? Ako na friend pale, anaenda namwambia, unaona, kumbe yeye ni fisi.
Mm.
You know, the moment amekuwa his friend, she is also your friend.
Eh. Mm.
So because she's your friend, analearn pia weaknesses zako, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Then the moment anaenda anamwambia, ona huyu wife wako anakuanga aje. Unajua watu kaa wanapitana kiasi, hata kama ni friends, huwa tunakuwa na differences, si ndio?
Yeah, we are not the same, of
Si ndio?
Yes.
course.
The moment mnakuwa na differences, atakwambia na huyu bibi yako, najua sasa kama venye unasema venye amesema inakaa ukweli, ataambiwa naona yenyewe kaka bibi kangu kuna vitu serikali itageuka.
And I'm consoled. There's that thing of
Anamconsole.
Yeah.
consoling, by the way, guys.
Anamconsole.
You know?
Like, kama mahali nafanya job, kuna mtu hapo akona biashara, si ndio?
Yeah.
Mm.
Then there is this woman akona biashara next.
Mm.
So you find that kumbe hawa watu wana mingle together. Unasemanga ati ni girlfriend. Kumbe ashapita, mnashare, mnakunywa maji ya kisima moja.
Mm. Mm.
Eh?
Hey, how?
Even the stock ya shop ni ana stock, wewe baki hapo ukishinda hapo tukisema oh friend.
Friend.
What are you entertaining?
No, they are not friends. They are not friends like friends. Yeah, the lady and the lady.
Yeah.
The ladies are friends. Then oh, their husband, sasa yeye unajua sasa anajua bibi anajua anamuongelesha kwa sababu she's ni friend ya bibi yake.
Yeah.
So the wife knows that. Lakini behind the scene, oh, I'm telling you.
Mpaka ananunuliwa stock.
Unaona, for example,
Aya.
Surely. Aki.
Shiro, for example, like Claudine was saying, venye bwanake was hugging his
Tight. Add the word tight.
boss's wife.
Yes. They are friends.
So mimi kusema tu kweli, manze, kuna boundary. Kama ni best yako, muhug na kando hivi, si ile ya hivi. Hiyo joto ni yangu peke yangu.
Aya, Yolanda, another thing.
Ah, kuna kitu nilifunzwa, angalia kama there is a guy mwenye alikuwa best yetu, alikuwa anapenda but hawezi hug demu hivi ati amfeel
Imagine.
Mm.
kifua chake, si ndio? Alikuwa anakuhug cheeks. Kama amesimama hivi,
Oh, hivi.
Mm.
yeah, hivyo anasema that one, hiyo ndio ya watu lakini mambo ya kifua bwana, hapana.
Aya, what if uishi Rwanda? 'Cause salamu ni kuhagiana. Regardless of anything, yes.
Yes.
It's their culture.
Anyway, yeah, they know that's the
Now you know they have learned from
Yeah, that one they have learned.
culture.
Hii ni
when they were kids.
What if you are the one that you are living there?
Kenya. Tunaongelea.
I go there.
Lakini as a lady lazima ukuwe na kawivu bwana. Jua hii kitu inasonga mpaka wapi?
Anyway, unajua hapa tunaongelea about both sides.
We cannot protect them.
Ehe.
You know? Hata ukisema sitaki bwana yangu ama boyfriend yangu afanye vitu fulani, pia wewe unafaa kujiangalia.
Yes.
You also have male friends. Kwa hivyo kama wewe una boundary na ma friends wako, una expect aje bwana wako akuwe na boundary? We have to look at that also.
Yes.
Juu lazima mkuwe fair, equal. Hawezi sema so my husband you cannot have girl, male, with female friends, lakini mimi lazima nikuwe na male friends.
Hatujasema isikue.
Haitawezekana.
How can you live without a friend?
The thing is isikue. Yeah, hatujasema isikue because even mahali wanafanya kazi they are friends, si ndio?
How? Yes.
Our staff ndio unapatanga they are friends, si ndio? But tunasema in a certain way. Kuna
Yes.
Yes.
mahali ifai kupita.
That point.
Yeah.
Na sasa ndio nilikuwa ninasema hiyo hapo kwa hapo boundary hiyo.
That one.
Pia sisi as ladies unajua, because sometimes we are so, mi nasema nini, our feelings grow with time.
Mm.
Mnaelewa?
It all depends to one another.
Yes.
Yeah.
So unajua I can have a male friend who is very reliable. Na sometimes huwa unapata in our marriages when maybe tuseme you are going through a phase, ama just a problem, you want to go to escape to a person who is at least a bit reliable.
Mm.
Na hapo ndio huwa unasikia vitu zilifanyika. There is a story I had, kulikuwa na hiyo sasa, the lady has a friend, a boyfriend, and has a best friend.
Mm.
They have been together all like forever. Then kuna hiyo sasa their outings with friends, the way they're together, they're just going to all functions together. Hata out, akipelekwa na chali yake, mwenye anamdrop kwa hiyo out is the friend. Because they are like brothers.
That's
That's why I'm saying the boundary also, you need to define the boundary, because Kwa huyu boyfriend alikuwa anaona hiyo ndio boundary.
Mm.
Anaona tu they are just pamoja. Ukisikia tu mtu ati we have known each other like 20 years, you are like, guy, hawa hata siwezi nikawaachanisha, unaona?
Mm. Yeah.
So you are like, ah, if they have known each other for 20 years, hawawezi kuwa na nini.
Achana.
Yes.
Yes.
So unajua ilienda hivyo. So they went and they were drunk and everything was there and there were so very many things. And then when the lady was coming back, she realized she was pregnant.
Oh no.
Pregnant of who? Of the friend.
The friend.
Oh.
Let me get you back. Knowing someone for 20 years, it doesn't mean that haizi akakuchukulia mtu. Remember, love ni kama mbegu. Yeah, kuna miti zingine zinachukua 5 years kumea.
Like bamboo tree.
Yes. So hivyo ndio love iko. So as long as kuna men na kuna girl.
Ndio ninasema mimi kwangu, on my side, mimi staki. I don't want. Why? No, you know, there are those friends. Let me just be honest. When I was getting married, there was a friend who was very close. You know, they were sharing and everything.
Yeah.
And we have had very many talks about that friend.
Mm.
Because, you know, this is a friend who texts him like, "Sweetie, are you okay?"
Mm.
You know, sweetie, and I'm there.
My friend, you cannot call my husband sweetie.
So if she calls you sweetie, what am I going to call you?
Oh, that's the
Pumpkin, avocado.
I don't.
thing is, mi naona hivi, unaona? Mi naona hivi.
Eh,
Yes, they are friends, lakini urafiki ni ya kazi gani? Is it for business? Is just ama ni tu ni mrando rando? Inategemea urafiki ni haina
haina form.
So before I changed, before they had changed their friendship, you know, now you have, okay, the way Claudine was telling us, there needs to be a talk about friends also.
form.
You have come, you have found me with a friend.
Yeah.
Yes, I have found you with a friend. Mimi, I don't trust ati girlfriends hivo, akona mashida zake, unajua, amekuwa heartbroken, especially if that friend has been nini heartbroken.
Mm.
The first person to run to is my husband. And this is a man. And she's coming and all tears, everything, oh, want to be hugged.
Hapana.
And then things will
Actually, for
That's so
happen from there.
me, that's not fair. First of all, she have to come to you.
Yes.
Kupitia wewe anaweza reach bwana wako, unaona?
Akuheshimu, akupe heshima.
So maybe you can have that talk.
Yes.
Yes.
But what about that friend who is my husband's friend and is not my friend, Ivati, can come and tell me things, you know?
But
They just want to tell my husband and then my husband will tell me if he wants.
Excuse me, she. You know, hakuna venye utasema we ni beshte ya bwanangu lakini sisi si mabeshte.
that's too hard.
It cannot happen.
You need to be my friend first.
Mbona unichukie unapenda bwanangu?
Uko na
Kama ni hivyo
That's
nia.
ache ikae.
impossible.
Uko na nia.
Kuna nia.
Kuna nia.
There is
Kuna nia
Eh, uko na nia.
something you are
mahali.
Ndio ninasema yes, ukuwe na girlfriend.
looking.
Maybe you have an event. Hebu enda na bibi yako. Kwa nini tusiende pamoja?
Actually, vile
Through that utalearn hapa hii ni urafiki tu ama kuna kitu inaweza enda
Mama kuna
yeah.
beyond.
kitu.
Then you can fight for your space.
Ay, lakini siku hizi ni ngumu kujua whether people are friends or not.
Ngori.
Because like aki the way people hug each other and the way they are lavish just around each other, oh, you're like, okay, yes, they are just friends.
Ati digital.
You are just trying to convince yourself these people are friends.
Hakuna.
Acha nikwambie, there is a time we went somewhere.
But acha nikwambie she.
Wakati tulikuwa tunaingia gari and I was the only lady. Good enough, my husband was alikuwa hapo. So tukienda kuingia kwa gari, you know my husband is tall, so hataki kukaa pale katikati. So nikasikia, hebu shuka kwanza, shuka. So I was like, kwa nini naambiwa nishuke? Nikaambiwa you need to put a clear line. Utaenda ukichemsha wanaume.
Yeah.
Unaona? Shiro, I'm trying to tell you this.
So the next man akasema, even umenisaidia. So through that nikajua, oh, hii kuzoeana, hii kukua karibu karibu iko na effect.
Yes.
Okay.
Unaweza
Yes, it has.
Unasikia? Ndo najaribu kusema hivi.
fikiria, yeah.
Hata umenipoteza, but acha nikumbuke. Najaribu kusema kama unaona, for example, Claudine is my friend na wako close. She's not my friend. She's my husband's friend.
Mm.
Si unaona? Au ni mabeshti. Hata wewe mwenyewe tu kama una feel huyu hapana, my friend ni hapana, just say it.
Sema. Sasa kuna mwenye atasema, why, mbona unanikataza?
Au usimkataze, azinasema
Unasikia? Mbona unanikataza? Why don't you want her to be my friend and you have found us friends? We are just friends.
ndo nasema, najaribu kusema kuna wale tu mabeshte wa unaona wewe huyu jo. Ah, ah. Like acha tu nitumie myself as an example.
There is no line.
Mm.
So nilikuwa na ball ya my son. So kuna huyu my friend.
The father.
The friend tulijuana, my husband akona a guy who is a friend. So that guy who is a friend akatuintroduce kwa huyo dem. You see?
Mm.
So time nilikuwa na ball, this girl, si hatukuwa tuna, we are not in good terms with my husband.
Mm-hmm.
So this girl, senye tuko na yeye, ananiambia, aki nikikuona na bwana yako tena, ati mmerudiana na venye sijui nini nini, mtaona. Kumbe tukiachana, she goes to my husband to befriend my husband.
Mm. Hey, to do what?
Hey, now that's what I'm saying.
That's it. Uh-huh.
So you see, mi nikafika mahali nikaona huyu,
Yes.
Atapitwa na yeye.
lakini unajua ni vizuri kuongea, naona tunaambiwangwa, si kuenda tu nikajifinyilia kwa kona, nikajaza mambo kwa akili zenye hakuna.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kuna time nilikuwa nimefikiria, kwani they are cheating ama nini nini, vitu kama hizo, but siku conclude hapo. Nilienda nikauliza my husband, we, hivi na hivi kunafanyika na huyu mtu, are you just friends?
Mm.
Sasa hapo akaniambia, mi hata sijui unaongelea nini, but kama hivyo ndo hiyo dem alifanya, then I will keep a bar, ndaeka boundary.
Mm.
So hadi for leo kuna boundary yenye imewekwa.
Wow, that was good.
Yeah.
That's why
That's so nice.
You see?
Yeah.
tunaambiwa you be wise.
Kuna boundary na huyo msichana kama ni kumpigia, I must know.
Mm.
Kuna hiyo boundary. Lakini kuna ile yenye sasa umenyamaza kwa nyumba, uko na mauchungu tu polepole, unajijazia vitu na maybe si hivyo ndo kunaenda.
Mm.
So heri kuongea.
Then hivyo venye utajijazia hapo ndo uta conclude, then you break up with your husband, maybe mna divorce, vitu kama hizo juu au ulijijazia tu maybe they are cheating na maybe hakuna kitu kama hiyo. So unaona
So at least that point I have gotten it from both of you, like ni vizuri kuongea.
Yes, yes.
Communication is very
Communication.
Communication.
If you're having a friend, but pia hiyo kuchora line, if you have someone special in the picture, I tend to think that a wife comes as a friend, as a wife, mother of your kids, like she should be everything because, and also husbands.
important.
I don't think you can get a better friend if it's not your husband. There was a time Claudine had said, your husband knows you better than anyone else.
Better, yeah.
Ndio? Then I think that person who knows you better should be your best, best, best.
Your first, first best friend.
Yeah, as women, when we get into marriage, tunakuwa na so many responsibilities. So kukuwa na time ya ati unakuwa too much nagging. It sounds like kuna lazima kukuwe na kitu special. Even these men ako na so many responsibilities. Hata akienda job anamiss watoto wake. She also needs time for me.
Mm.
So kama anaweza kuwa anapata time ya somebody else, wanakuwa that much close, it means there is something important.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu time yako unakuanga tunayo na your special person.
Yeah.
Yeah, a special person unaweza tu una avail time yako kwake.
Mm.
So ndio unasikiaga if it is, it must be a friend. What is this friendship for?
Yeah.
When unaona inakuwa too much nagging, pia hata kupiga simu kuna time anapiga simu what for? You see, like my husband, mi huona I need kuna kitu anahitaji kucommunicate. So anajua I have that number ya huyo mtu, ananiambia please, si you call fulani this time, siwezi mpigia saa hii. You see? Siwezi mpigia simu saa hii kwa sababu ya nani? And we fight because si upige wewe ndio uko na haja naye. Hapana, pass this information to her. You see? Kwa sababu ako na mind ya this person ameolewa na ako na bwana.
Mm.
So as a man unampigia kwa nini?
Yeah.
You see? Inaweza kuwa anataka kupass information to Claudine.
about that, Ann, you
Mm.
Yeah, you see?
see,
So anajua ataniambia call Claudine, mwambie akupe information. So I give him. So lazima kukuwe na clear line na tueshi, yani kukuwe na hiyo respect that is.
ndio nasema hivi Ann, venye Ann anasema kuna pia wale mabeshte wa kupiga simu saa 6 ya usiku.
Hey, hey.
Hey, I will kill
Unampigia saa 6 usiku ukitaka.
Mi sichukui kwanza.
you.
See, she says she will kill her, and she says that she can allow husband to have as many friends as he wants.
I will kill you. I will kill you.
Azin, kuna hiyo utampigia maybe mi naona if you are my, kama mimi for example, siwezi pigia bwana ya Claudine saa 5
Hakuna boundary. How can you call my husband at 12? At church meeting.
Yeah.
hata kama,
Church.
Past saa 3 never.
hata si hivyo, maybe for example ni emergency, yes, but kuna tu ile boundary.
Church meeting. Which emergency?
Siwezi pigia bwana yako saa 6. Acha nipigie Claudine. Nikikosa Claudine kwa phone, at least hapo niko Nilipigia Claudine, she did not receive.
Kama ni emergency.
Yes, emergency.
Kama ni emergency, tafadhali.
You see?
If it is emergency,
Tutaelewa.
Then ndo nasema venye ana anasema hiyo ya kupigia mtu usiku saa 4, saa 5, saa 6.
please. It's
Pasi saa 2, what is that?
Pia sisi tunafaa kuweka boundary. Mimi usinipigie simu saa 4, my friend.
Yes, then you know there's this thing of you have to respect.
Yes.
If now I have allowed you to become friends with my husband or a wife, please respect their time. And there's also this thing of being so very close friends, mpaka when they go and share very deep things, tuseme is me. I have a friend. I go share very deep things as a marriage, especially bedroom matters.
Oh, Jesus.
And then inakaa ni kama the friend sasa anataka kuingia kwa hiyo, kufix hiyo problem. We are taking a very short break. When we come back, we'll continue with our discussion. I'm very much loving the comments. Please keep them coming. We will touch on everything. Add on this. Give us your ideas also, and we'll be so much thankful. Let us take a very short break also, and then we'll come back.
This is our world, our country, our community, and our society. It's all happening at Chungu Cha Jamii. In this place, we talk about parenting, we talk about marriage, we talk about relationships, we talk about dating. We go to the prisons and find out how life is over there. We talk about the village, what happens down there in our slums, what exactly is happening back in our schools, what is happening with the people that we know as our husbands and our brothers, what is happening with addiction also in our society. We offer solutions. We bring in experts, we bring in psychologists to tell us more on how to handle our problems. Come, let us share together. Let's get round the pots, have some soup, and talk about the issues in our community.
Everywhere, GBS.
Hi, welcome back. Still, we are going on with this conversation. Hey? Yani nakwambia hii ni moto moto juu hey, ni kama inawashawasha vile Anna alikuwa anasema ninawashwa. Still, keep the conversation running on our social media. I want to remind you our social media handles. We are GBS TV Africa. Our SMS line is 21144. So guys, tulikuwa tumeongelelea hiyo yenye there is this person mwenye ameenda to an extent of kuconsole or fixing the gap yenye ina miss. Umeelewa? Yes, nimekuja nimekuambia hey, ni kama ile side sishibi. You know huko ndani. Sitting, unapita sitting, kuna ka corridor unaingia bedroom. Bedroom sishibi. Alafu anaona sasa juu I have been your friend for a very long time.
Acha nikushibishe.
Wacha nikushughulikie hii problem.
First of all, she
Wacha tushughulike.
let me say something. Kama ni husband anaenda ambia friend yake hivyo kuhusu wife yake, huyo husband hana heshima.
One, hana
Hata
Number one, hana
heshima.
wife hana.
heshima. Number two,
Kama ni wife.
kama ni wife ameenda kusema, pia huyo wife ha respect bwanake.
Pia hiyo hana issue.
Juu ni kitu ya siri ya nyinyi wawili.
Cause hafai aende ambie friend, unaona? Anafaa atafute mentor.
Good.
Na kama wako na best couple, amwambie.
Ndio kazi yao watu.
Na kama ako na church, aende church.
Ah, acheni niwaambie, ukiona unaenda kuambia your friend opposite sex, in a way unadai.
Yeah. You are, yes, there is
Unadai.
You want
something that
Hiyo kuna
him to take
you want.
kitu, kuna message unataka kupass na
care.
Yes, but hautaki kusema.
hutaki kwenda straight. Unataka
Oh, you mean ana nini naenda direct?
you are seducing this guy.
Yes.
Hey guy. So if I'm also the
Yeah, unamseduce hapa hapa.
Okay, me I'm thinking like this. Kwa hii conclusion yote, friends, whatever, whatever. Mi naona tu kama kutakuwa na respect. We kama uko na respect, una respect bwana wako, unaweza kuwa na time ya kufanya vitu kama hizo. Kwenda kuconsole, kukua
Siwezi. Shida inakujaga wapi?
An opposite
Shida inakujaga wapi?
kumezoeana.
person.
Let me tell you where the problem comes. You see why me personally I'm saying if it's friends, 1% friends.
Kuna reason yenye nasema unamseduce.
Kuna mtu nilisikia tukiongea mahali, you know women talk.
Mm.
So there was a guy, nikasikia akisema, "I wish naweza kuwa na bwana ananitakia responsibility of like everything."
Kama.
So this was a guy you have told him na umeolewa, unamwambia nikipata kama huyu unaenda mara moja.
Mm.
Meaning una seduce this guy.
Mm.
You see?
Yes.
Unamwambia you
Yeah.
Unamwambia akuchukue.
can fit in this gap, I'm okay.
Yeah.
Unataka kuonesha kwako you are not okay, you are not comfortable.
Unafanya interview.
So
Unafanya interview. Unaweza hii kazi.
That's too bad.
But you know,
the moment umemwambia hivyo, ashajua already weakness zako.
Yeah.
But again, me, I want to say something. Eh? If, for example, because there are people who are genuinely friends, thank God for them.
Mm.
Genuinely friends.
Yes.
Eh?
Yeah. Yeah.
If it's friends, yes, they are very lucky.
Lucky for them.
Maybe it's heart and everything. I'm just saying, when people are in marriage, there are very many things that need to be respected. And you know, because we are not angels, eh? You can't be telling me you have a friend who is a girlfriend, a boyfriend, and then you're running with her here and there.
Everywhere.
Today mnatembeleana kwa kazi, eh? Birthday zote zinafanywa, yeye ndiye huwa ana nini, anakuwa anaitwa nini?
Photographer.
Yeah.
Ni yeye ana arrange kama kuna surprise, she's there or he's there. But I just want to say there are some people who are just genuine, and if just being genuine imefikia the partner is okay.
Mm.
And if the partner ako sawa nayo ni sawa. It's
But if you are not
Hiyo ndio
very okay.
okay,
inaitwa kujitrust, bwana.
But the great things,
Hapana, but there are some people
Hey.
she, the great sin is not having a friend or without having.
who've been there forever. Unaona usiwache.
The great sin is trusting in yourself that I cannot do this, such a things with this lady or this man.
Yeah, trust, you are trusting yourself.
So we need to recognize tunaweza mess.
That the great things that we should not. Yes, yes.
Yeah, we are all human, we are weak.
We have body.
Yeah, we have body, we have got our own weaknesses.
That's impossible.
So hiyo kujitrust.
Kwa hivyo sasa si basi tukue na, if I am a boy, I'm your boyfriend.
Yeah.
Yeah, as in a friend.
Yeah.
Claudine is now my wife or fiance.
Yes.
She comes into picture, draw your line. The outings I was taking you, the coffees, the many coffees I was buying you, and the many conversation we had, let's cut it.
Mm.
Ziishe hivyo tu, ziishe hivyo tu. Like
Ibaki hi.
mi najua,
mi sitaki
How are you?
unaona hivyo venye unasema.
kusema like ladies kama mimi, I had so many friends, boy friends, ndio.
Who are boys? Yeah.
But at the moment ni get married, hata sijui iliisha aje, kwa sababu niliweka clear line,
Yeah.
Yes.
hatujakosana. Pia walikuwa pia classmates, you know classmates, unajua juu ndio mmekaa hiyo kakarika, sijui inakuanga you bond much, so you find that hata mkikutana kwa mitandao there is hiyo tu hi.
Mm.
Ukiona mtu ni kama anaenda sana, then you don't respond, usham put off, unaona? So sisi ndio wenyewe tuna entertain, una entertain the other person. The moment umetumiwa message like this, unajibu, unaona? Like for me, I had a boyfriend, si ndio? Ex boyfriend.
Mm.
He used to call me na, sana sana he used to call me when I was with my husband.
Usiku.
So my husband akaniambia, "The greatest sin you can do is to meet an ex, because exes are very strong."
Is to try.
Yes.
Poison.
Yeah, they are very strong.
They know you better, actually.
They know you better. So ndio unasikia kuweka hii line. Oh, now ni decision unaweza weka kwa heart yako. Now I'm married, si ndio?
Mm.
I've settled down, so hii mambo mingi inaisha hizo.
You see, kama hiyo venye Ana anasema, kama mi najua nilikuwa a friend, tumelelewa pamoja.
Mm.
Hadi ikafika time tunaambiana venye sisi ndo tutaoana. Unaona?
Sasa hivyo sasa.
As in, lakini hiyo
Yes.
No, I'm saying
shida ilikuwa,
Eh.
every time.
unajua mbona nili draw a clear line? Juu hiyo kijana he was obsessed.
Yeah. Eh.
Alikuwa obsessed na mimi. Yaani huyo ni ule mwanaume hadi ukimwambia niko na shida ya 20K, hata area kope.
Atakupea.
Oh.
Sasa venye mimi niliona huyu msee jo ana girlfriend sahi na mimi nimeolewa. Brother tu acha tu urafiki hata ishie hapo.
Wacha tuseme tu, you are talking about friends. You know why I'm saying it's okay for those who have best friends? I'm not saying that you cut the relationship or the friendship.
Mm.
I'm just saying be warned because as they have said, don't trust yourself too much.
Yeah.
If you are a human being, by the way.
Yeah.
And if you respect your partner, you also need to respect that friendship. Kama ma cousins, amjasikia hizo story. I
Ziko.
Ah, ziko, ziko, ziko.
impregnated my cousin. Imagine, who is a friend? Kama cousin anakuwa impregnated, I impregnated kama ile ya that guy ni wa
Even house girl.
Yeah, even yeah, that one.
Jesus ama anaikuaga nani. There was a case of ame impregnate nani, they have a baby, a big baby, si ndio? Kid with a cousin. So nina imagine Who is a friend? Kama cousin anaweza beba nini mtoto wa mtu. See, you see, even friends.
She let me, I want to say one thing. For me, I respect my husband so much because he's my first friend that I know and the one that I trust in this world. So I think communication, I will get back to the communication is the key. When I talked about him being my friend, ni kama anaweza niambia everything about me.
Wow.
So I like him because alikuwa ananiambia, "Claudia, the way you carry yourself inaweza fanya someone aanze kufikiria vibaya. Huyo si ni friend mzuri?"
Mzuri sana.
Yeah, true.
That's what it's supposed to be in marriage.
Your wife, your friend.
Akuambie the way you present yourself towards mtu fulani, it's not good, sifurahi, unaona?
Wow.
And then I was once a victim of that, the way you carry yourself. I'm a Congolese, and the way nilifunzwa nikiwa mdogo, tulifunzwa ukiona baba unaheshimu baba yeyote.
Asante Mungu sikukujua kabla hujadilutiwa.
Kwanza usimuite jina. Namba 2, usimuite jina, umuite baba.
Umuite nini? Umuite nini?
Kumbe
Heri nimemjua kabla akishadilutiwa mama.
see, I used to call people baba. Sasa mimi si Raila. Kwani mimi ni baba Raila?
Ah, akamwambia baba baba nani?
Well, serious.
I'm not your father. So that's what people used to yes.
Respect. Unajua Wakongolizi wakileta respect yao Kenya, hatuna
So yes,
Bas, haya.
mabwana.
kama mtu amekushinda miaka, mtu ni baba, inafaa umheshimu. So I was so shocked that naona seme bwanake ya shi ni mwite Jemo.
Being good.
Hiyo kwetu ni ngumu. How can you call?
Oh, tumekosa adabu.
Unaona? Yes.
Hata acha Jemo.
Being disrespectful.
Shiro, hata acha Jemo. Eh, niaje brother?
Let me continue. Yes, we are not supposed kugota. Inafaa nifanye hivi. Hebu nipe mkono.
Mkono.
Hivi, unaona?
Samahani kaka,
Mama.
So that's what,
samahani.
Ah.
yes. And then, so I
Nashukuru hukuwa.
Thank you.
was once a victim. So that time I was so good until hata kama unipendi ungenipe.
Oh God.
Ungenipenda,
Ungekupenda.
Yes, something like that.
nakupenda tu.
Yes.
Yani uko tu. Eh?
But nilikuwa nafanya hizo vitu sikuwa namaanisha.
Peace girl.
But I didn't know. But once I get married, unajua bado hiyo culture iko ndani yangu. So remember, I used to do that. And then one day, my husband akanikalisha, akaniambia, "Claudia, the way you carry yourself, it's not good.
Aki.
That's too
Nitanyang'anywa.
Much.
much."
Yeah.
You know?
Thank you.
Alafu akaanza kunifunza culture ya Kenya. One by one, one by one. Until now, nikajua sasa kuweka kitu inaitwa clear line.
Hata unaweza pita mtu sahi, Claudine.
Yes, I can. I can.
Ona
Anaweza pita mtu.
Anaweza pita
Shiro, I was going to
I can.
mtu na usahau hujamuona.
say this.
Yes.
Unaona pia kuna wale wasee, even though tunasema kuna hiyo mmepanda boundary, mmepita. Kuna wale madem, maybe dem ama boy, ni wanagging. Yaani mko na amani kwa hiyo relationship. So vitu kama hizo pia zinakusukuma uende kwa hiyo beshte yako. Juu sasa kama dem yako mwenyewe akusikii, ni kichwa ngumu, ni mnagging kucomplain kila saa. Utaenda kwa nani?
Ndio hapo Claudine alisema tutafute guidance, mentor tafadhali.
Yes.
Mentor, you must have a mentor.
Look for a man.
Badala ya uende kwa a friend, because unajua ukienda, when you go to a mentor, there is that you want to be mentored, there are no hard feelings nini attached. So if you go to a friend, there's likelihood like, oh, I'm very sorry, tomorrow I'm very sorry, and then mkono inaenda tu, eh?
You know, you know.
Alafu pia you find a mentor mwenye unaweza sikiza who can rebuke you.
Yeah.
Yeah.
You know.
Si mwenye anakwambia wewe ni mzuri tu.
Si mwenye tu anakuonesha venye tu ni mzuri.
Hapana.
You know, good people don't listen. Sawa. But mtu mwenye anaweza kuwa na macho ya kuona beyond what unamwambia, anaweza kukurebuke. Huyo mtu at least anaweza kuguide well. Sasa unaona? Lakini sasa ukikuja kwa kuna mtu na hata mimi alinifanyia, hata naonanga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah. Huyu hajakusaidia,
Uja kusenta.
Sasa anakufinyilia.
anakuua zaidi. Yeah.
There's a case like Claudine, you were asking something about photography people.
Yes.
Yeah, I didn't get the question well.
For example, umeolewa na mtu mwenye ni photographer. Client wake, they are ladies. Na all of a sudden demo amecall saa 6. "Oh, sorry, I forget to tell you that tomorrow I have a shoot, I have a birthday." Utafanya?
Claudine, I'm
Can I just
Mtu kama huyo.
smiling.
say something?
Sio tu hivyo, na mtu mwenye ameolewa na celeb.
It's okay.
You know, kuna vitu ziko hivi, kuna working hours na booking hours.
Let me say something.
Kwa sababu I don't believe ati
Yes. I like that.
Working hours, booking hours.
yes. Huwezi ati kuja ati saa 3 unaniambia saa 6, even saa 4 unaniambia tomorrow I have a shoot.
Clear line.
Unaona? Tell me in advance.
I'm telling you, let the wives who've been married to photographers speak.
Ish, let me just speak.
Speak.
I will speak because my husband is one of them.
Oh, well, karibu. Welcome.
Ah, yes.
Ah, thank you.
You see, kama mimi venye niliolewa at first, hiyo kitu ilikuwa inanikula.
Yeah. Yeah.
Ushaisikia kukula. So unajua sasa anafanya hiyo job, ana take pictures of beautiful ladies,
Mm.
I'm
They are beautiful.
ana
telling you.
With the cameras.
post kwa Instagram.
Eh.
Then on the back of my mind I'm like, mbona mi hajani post?
Hata hajai kupeleka shoot.
So hiyo kitu ilikuwa inanikula tu kwa undani pole pole.
Yes.
Nilikuwa nashinda sasa surely. Mapose tu hapo. Alafu unajua kama ni client, huwezi ambia client kuja umevaa kama mtu wa kegosho, usionyeshe bwanangu miguu.
Kwanza hata wanatusaidia kutupea
You cannot do that.
Yeah.
tifanya hivi, fanya hivi,
Ehe.
Do like this.
si ndio?
She's a gospel artist.
Ehe.
Na saa zingine unaenda photography,
You see?
Yes.
si ndio?
So unaona?
Eh.
So hiyo kitu ilinikula sana. Ilikuwa shida sana kwa nyumba yangu.
Mm.
So hadi kuna time nilikuwa naambia Jonte, my husband, mimi hizo picha zenye unapostingi nitakuwa na like za wababa na acha za wamama.
Oh my.
Oh my God.
Unaona?
Eh.
So ikafika mahali then sasa yeye anakuambia, you see, ni clients.
Nakosa unga mama.
Na through our clients ndio pesa inakam.
Mm, yes.
Then akaniambia kitu moja. You see, hata kama na work na madem, kama mimi kama mwanaume, kuna penye nimeweka boundary na kuna heshima nakupatia kama bibi yangu. You see? Kama for example kuna hizi ma photography sessions, sijui anapiga nude pictures, nini nini.
Mm. Eh.
Mi kama mi bwanangu he cannot do that.
Really? Wow.
Because ashajua venye mi niko insecure about that.
Mm.
Unaona? So pia inalingana juu kama ni hivyo venye unasema kuna challenges, but kuna venye tu kama we mwanaume ama we ni dem pia wewe Shiro, we ni photographer, you know, si ndio? Unaonanga cute guys tukivifua nato
Yeah, I do.
Six pack.
Wameshoot.
six pack.
Alafu kamera unaiweka hapo na una zoom in.
So unaona?
Anakuja anapata mwenye ame zoom in ni yule tu. Eh? Ako like,
So unaona venye Claudine alikuwa anasema kuna venye mtu anafaa kujibeba.
Me, my hubby can kill me. Yeah, the way you carry yourself.
Ukijibeba ufala utakuwa hata hao madem utakuwa attracted to them.
yes. Sure. You know, I like the way you are saying that your husband alijua, si ndio? Let me say that I'm also married to a photographer and now I'm a photographer too.
Mm.
So I work with my husband most of the time. Eh? So yeah, it's so nice.
Hey, that's so nice.
Eh? Now it's nice, but before it wasn't.
You should learn and work with him.
It is a battle.
So when I got married and then, you know, Aki, they like go for events every Saturday, every weekend, you see. And then akikuja, you know, kuna ile footage after Kenya ameshoot.
Akiedit pia.
Anakuja sasa anaangalia kazi yake ya the whole day.
And a Zoom.
Aki ninaona kama ilikuwa harusi.
Mm.
I'm telling you, tule tusichana, unajua vile tunajua
Oh,
Yes.
kujipamba.
yeah.
And then he can even have the guts. Of all those ladies, this was the cutest. I'm like, now I'm dead.
Oh my.
Before I'm dead, I'm dead.
Yes, it's true.
Yes.
It's very true.
Yeah, you know, they say that, eh?
Yes.
This lady appeared so well in the nini, nikimpiga camera, akona mapose. I'm like, hey, alafu, aren't you
Do you have pause?
Sasa wateseka, wateseka kwa moyo.
skipping the part of nilipewa number?
Unaona, for example, Shiro,
So I was thinking you are skipping the part of nilipewa number, so you are just telling me the introduction.
Mm. Mm.
And then that was making me so worried first because I'm heavily pregnant, you know, that time.
Yeah. Yeah.
I'm having hormonal disturbances in my body,
Mm.
my mood swings.
everything. Yes. And then he comes and tells me how his day was nice, was graced by some beautiful ladies.
Mm.
And you are tired there with your big stomach.
I can't remember the last time I had makeup on myself.
Mm.
And so I didn't understand. So many, many times I used to quarrel him like, wewe ukienda kazi yako ni mbona usiende kwa wazazi? You like, mbona usipige wanaume?
Yeah.
So when I look at it, the ladies' photos are very many.
Mm.
Men wako na kama 20, ladies wako na 100.
Me ana.
So until after now my kids are grown and everything, I joined him.
Mm.
I had so much interest in photography. So I joined him and then nikaenda kwa field.
Yolanda, you don't need to be worried. You don't need to be worried.
Mm.
Those people, one thing, they are very tired.
Tell us. Mm.
And the only thing they want is to make sure that those pictures, they are okay, they are worth ile pesa yenye wanapewa, because
They are okay.
Yes.
hautaki kuharibu nini?
Kazi.
Jina.
Kazi. Alafu ukienda unaambiagwa these are the main.
Mm-hmm.
Na hiyo kwa main ndio ni warembo wote. Hakuna mwenye guy, hao ndio main.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa wewe ni unaangalia audience kidogo alafu unaenda kwa main.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Hivyo, so lazima hata akiwa yeye lazima atengeneze kazi yake.
Yes.
Yeah, you have to build your work because if especially you have been given a referral, you have lazima hiyo kazi yako ikuwe iko best, yes.
Mm-hmm. You have to give the best. Yeah.
Alafu the way you were saying at booking, there is booking time and working time.
There is nothing like that.
In photography there is nothing like that.
There is nothing like that.
You are sleeping at 12, mtu anakuambia I want you to come for my wedding or party 6 a.m.
Eh. Four. Eh.
So that person hakuwa na time ya kubook.
Hata kukuambia.
And your husband will just go. Hata mwingine anakuambia niko na song. I remember there was a song my husband was shooting. Aki, these girls were just almost naked.
Mm.
I'm telling you, hiyo kitu ilinimaliza.
Yes.
Guy, I'm asking him, how did you take this photo?
Eh. Mm.
Guy, ukaingia hivi kwa kamera hivi,
Eh.
Ukazoom ka cleavage.
unachungulia hii kitu unaona hapa. Like hivyo. Like they're just, yani
Yeah.
Ndo najaribu.
like ladies are so beautiful by the way.
I'm trying to tell Ann venye
Mm-hmm.
Mm.
unasema hiyo booking time na something like that.
Mm-hmm.
Me at first I was like, mbona unapigiwa simu saa 7? Why?
Unashinda kwa kasimu, ikipigwa unataka kujua ni nani.
You see?
Mm.
Sasa hadi kuna time unajua saa watu wa photography saa ingine wanaendanga job hata ya wiki mzima ama mwezi.
Na wanatreatiwa vizuri.
Hebu niambie, ukiwa na mindset ya hao wasichana ni warembo watakunyang'anya bwana, utasurvive hiyo mwezi?
You can't.
You cannot. So lazima uchange mindset yako.
So I'm just saying, yeah.
Just say hii kazi, angalia the positive side. Hii kazi ndio inafanya vitu kwa hii nyumba. Number one, zina run.
Ziran.
Number two, put your faith and your trust in your husband.
Thank you.
If you don't respect ama trust your husband.
Na pia kuna hiyo yenye the lady is the photographer, for example, and my man is not.
Yeah.
And the ladies nimepata wako na hiyo shida. Mimi niko na kama vile alikuwa anasema mtu ni celeb, mwingine sio celeb. Let me tell you, trust the partner you have.
Yeah.
If that person chose you amongst hao watu wote akawaacha and then akakuleta kwa nyumba, that person, you need first to make him or her understand that you have trust. It is very hard to be unfaithful to a person you know that 100% this person is trusting me, even in
Yeah.
Yes.
darkness. So there's nothing wrong, because after that, those people are so exhausted. Like I'm from a shoot and I don't want even to eat. I want to just take a bath and sleep because it's very tiresome.
Yeah.
I get you because you're also missing your family, whatever, whatever you
Because even there is a time,
Yes.
have gone like.
you see, kuna hata time maybe ukiwa na hizo insecurities, utashinda umepigia huyo mtu simu. Kuna kasichana karembo hapo.
Ah.
Yes.
Sijui nini nini. Unaona vitu kama hizo za ufala.
Mumeenda shoot, mumeenda photo session, hata kuna kuwaga na hizi after party za usiku and my husband goes and I'm not there.
Mumeanza.
I'm very, mi nalala mpaka anakuja anafungua mlango siski.
Unamwaga hadi mate.
Kwa sababu I don't have a problem. But anyway, guys, we were talking about the friends. Yeah, friends, they are good, but now you've said they have to to have a very clear line.
Mm. Yes.
Yeah.
Sindio? If you're okay with your partner having a friend, there's no problem. Just know, they said, the panelists said, you can't trust yourself. Even if you're the lady, even if you're the man there, don't trust yourself. And again, if you have a partner, Claudine just said, my husband is the best, best
Boundaries.
Yeah.
friend I've had.
True, very true.
Sindio?
Yes.
Yeah.
So give that person, when you have a friend, you tend not to have, to create space to learn your husband.
Mm.
Because of course you see as if you have an escape plan. So let us first dwell on our partners, make them our first friends, sindio?
Yes.
Yeah.
Alafu hawata tu nini? Hawata to disappoint.
Yeah.
The last point, because we want us to play a game, very fast game, give our viewers something, conclusion as we leave.
Mm-hmm. Viewers, what I would like to say, let's learn to communicate.
Mm.
Let's trust our husbands. And if at all there is something you are doubting, go and ask, check, and confirm.
Mm.
Thank you.
That's nice.
That's nice.
Claudine.
Oh, maybe I will get back to communication. For me, I believe that when you share all your thoughts with your partner, you will be free. Because You can do something wrong because you have followed your thoughts.
Mm-hmm.
Maybe that thought is not true.
Mm. So confirm.
So make sure that you have seated with your partner and keep checking with him your thoughts. For example, for me, if I have any thoughts, me will share na my husband.
Mm. Mm-hmm.
Nikichukua Yolanda like my friend, I will share with her everything.
Mm. Everything. Yeah.
So nikiongea about my husband being my best friend means that I can go even beyond vitu naweza ambia Yolanda.
Mm-hmm. Sure.
So if I have any thought of maybe I have this heart towards this person, hiyo heart naweza fanya nini?
Mm-hmm.
And then he will help me.
Good.
Yes.
Yolanda, we want to finish up so fast.
Okay, for me, number one, trust your partner.
We are past time. Mm-hmm.
Be honest. Mjiongea kuhusu honesty.
Mm-hmm.
Kuna wenye mnaongea, mna open too freely, lakini kumbe umeweka ka uongo hapo. Umeongezea chumvi kwa hiyo uongo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So be honest and just be open.
Just be open. So guys, what I'm doing here, I want us to play a game.
Yeah.
Very nice. We want to read lips. The person reading the lips can't hear anything. I'll start so that everyone knows. So this is my partner, and Claudine and Yolanda are partners. So we are playing against, we are competing.
We are competing.
So Yolanda, you'll ask me one question, you'll give me one statement that I should read your lips, and then Anne will ask Claudine.
Claudine,
Just because the discussion was so nice that we took all the time, okay?
Yeah.
Okay, so I can't hear anything. Hey, this is so nice. I'm even nervous. I don't know whether I'll get anything. I hope I win.
You must win.
Hopefully.
I must.
You must win.
Yeah.
Okay, aha. So let's do this. And
confirm kama inaimba. Asiibe exams.
you don't.
Oh, yeah.
Okay.
Yes.
You have beautiful eyes.
What?
You have beautiful eyes.
I have ears. I have ears.
You have beautiful eyes.
I have beauty. I have beauty.
Hii ni ya mwisho. Na ya mwisho, ya mwisho. You have beautiful eyes.
I have beautiful legs.
X. No, you are doomed.
Did I win?
No.
No.
Not even one.
You have
Legs.
Like,
beautiful eyes.
Legs.
oh my God, but at least I won.
Legs, hata sizioni.
It's only one. At least I said I have a beautiful.
Si wewe ndo unaulizwa.
Huyu akuuliza.
Nikimuulizia hapa karibu atasikia mbali. Ah, tunataka 1-1.
Yeah.
Si ni 1-1.
Yeah.
Yeah, we are just doing one because of time. So you'll ask her.
Yeah.
Pray for me.
You are
Yes, yes,
I want to.
not winning.
yes.
I have like 3/4 marks.
Mm.
What is the name of your baby?
What's the name of your baby?
No, that one, no.
Hajafutika umesikia?
No.
Yes, yes.
Yes, she has.
Nimeona.
Yeah, she had.
She has. Yeah.
She had. That one you
You had.
No, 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 no. She did not had.
stole. Eh? You had that one.
No, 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 no.
No, I didn't hear. Nimesoma.
Yes.
Aya, weka ingine.
The last one.
Where do you live?
Where do you live?
Ah, no. Anyway, okay, guys, I lost.
It's okay.
I lost.
We accept it anyway.
Yes, yes, yes.
We lost.
Yeah, it's okay.
But
Lips zako.
No problem. No problem.
she's very sharp. I don't know. You'll teach me how to read the lips.
That's so nice.
So guys, we've come to the end of our show today. And the show was so hot and anyway, educative, everything I told you before we had started. Thank you so much for tuning in.
Keep the conversation still running. This is the end here, but still on our social media handles, we are still going on with the discussion. It is GBS TV Africa, and our SMS line still is 21144. Thank you so much. Thank you so much. Until next time, bye bye.